Maombi ndio ufunguo wa maisha yetu, na tunaweza fungua chochote ambacho tunataka. Ni Mungu anajua majira yake ni majira gani. Bwana asifiwe. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba, shimo la simba. Unajua shetani anaweza kutupa katika mahangaiko. Shetani anaweza kutupa katika njaa. Shetani anaweza kutupa katika umaskini, ili aone ni nini utafanya wakati amekutupa mahali pale. Shetani anaweza kutupa katika mahangaiko. Anaweza kutupa katika magonjwa, ili akapate kuona utatoka kwa huyu Mungu. Shetani hana uwezo juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Hana uwezo katika jamii zetu. Hakika kama ni Mungu alimuumba shetani, huyo shetani hana uwezo, maana akaweze kamuumba mwanadamu. Hana chochote katika maisha yetu. Kwa hivyo shetani hana uwezo katika maisha yako, hata kama atakutupa katika umasikini. Mungu unayemuomba siku moja anaweza badilisha maisha yako, hata kama atakutupa katika magonjwa. Biblia inasema Yesu ni Jehova Rafa, ni Mungu anayetuponya. Hata kama atakutupa katika njaa, huyu Mungu wetu analisha. Bwana asifiwe. Anaweza kutupa. Wakati mwingine watu wamekata tamaa, wakati shetani anawatupa katika mahangaiko, watu wanaona ya kwamba tumefika mwisho. Hapo ndipo unaona watu wengine walikuwa wanaomba, wanatoka kwa maombi, watu wanakata tamaa. Na Yesu alikuwa amejua wakati alikuwa humu duniani akitembea na wanafunzi wake, alijua kwamba maisha ambayo mwanadamu yanaishi ni maisha ambayo yamejaa changamoto. Sasa alikuwa anaambia wanafunzi wake ili wapate kuelewa ya kwamba kuna changamoto katika ulimwengu, lakini changamoto zisije zikawatoa katika maombi, changamoto zisije zikafanya wakamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Tuna changamoto tunakutana nazo, lakini hizi changamoto zisitutoe katika uwepo wa Mungu. Changamoto zisifanye ukose kuja katika maombi. Wacha tukimbie katika msalaba wa Yesu. Hapo ndipo Yesu anatuambia tumungoje pale, maana hapo ndipo utapata pumzisho. Bwana asifiwe. Katika msalaba wa Yesu. Wakati Yesu alienda kwa kina Lazaro, wakati wanalia ya kwamba huyu ameshakufa, Yesu alijua hizi ni changamoto, ni changamoto za maisha. Kuna changamoto za maisha sio za kutumaliza. Bwana asifiwe. Kuna changamoto katika ndoa, sio ya kwamba zikutoe kwa ndoa. Ati yani changamoto zimekuja kwako, zifanye utoroke mume wako ama zifanye utoroke mke wako. Ni lazima usimame na ushinde. Bwana asifiwe. Kwa maombi tunatafuta ushuhuda, tunatafuta jambo ya kuambia watu wengine ya kwamba Yesu anaweza. Tumesoma katika maandiko mambo ambayo Yesu alikuwa akitenda na watu wametembea na ushuhuda wa Yesu. Hiyo ushuhuda ndio tunastahili kusimama na kutembea kushuhudia wengine. Wakati unasimama imara kwa jamii yako, wakati kuna changamoto na umesimama imara, Mungu anakupa ushuhuda ya kutembea ukiambia watu wengine, hakika katika jamii yetu tulikuwa hivi, lakini Yesu ametuwezesha. Amen. Juu ni lazima Mungu atuwezeshe. Amen. Wale watu wamemtupa Danieli. Wakajua sasa huyu tumeshamuweza. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaweza fanya uishi maisha ambayo hustahili kuishi. Juu Biblia inasema Mungu mawazo alio nayo juu yetu ni mawazo mema. Tena anasemanga ni mawazo mazuri ya kukupa amani. Lakini shetani anaweza fanya uishi maisha ya kukosa amani kila wakati. Shetani anaweza fanya ukae kulia.
Usiku na mchana. Yaani kuna watu ambao wanakaa wanafurahia kuona hii boma, vile watu wanahangaika katika ile boma, wanaongojea kuona mumeisha kwa ile boma. Kuna watu wanakaa waone mtawahi jenga kwa hii boma kweli, juu tumejenga nyumba za matope. Kuna mtu atainuka ajenge kwa nyumba ya mawe. Kuna watu wanakaa tu kungoja. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakaa kuona huyu anaenda wapi. Walikaa wakangoja kuona Danieli anakufa. Walikaa juu Biblia inasema zile simba zilikuwa ziko na njaa, zilikuwa na njaa. Hao wakajua tu vile tumemtupa Danieli, huyo sasa amemalizika. Kuna watu wanaweza taka kufunga hatima yako, usiwahi enda mahali. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo, kuwa macho, maana shetani anazunguka kama mbwa mwitu, anatafuta mtu wa kummaliza. Simama imara, ili shetani asije akazuia hatima yako kufika mahali Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Wanataka kuua maisha ya Daniel, wakakaa wangoje, naye Mungu akamkosesha mfalme usingizi. Hakulala, hakulala usiku wote. Alijua Danieli sasa yake imeisha. Nao wanakaa kungoja. Bwana asifiwe. Kuna watu watakaa kungoja waone ukianguka. Wakati wanangoja kuona ukianguka, hapo ndipo Mungu anakusimamisha. Kuna watu watakaa kungoja kuona ukiacha hiyo kazi, hapo ndipo Mungu anakupandisha. Kuna watu watakaa kuona ukitoka kwa ndoa yako, hapo ndipo Mungu analeta furaha ambayo haiko kwa hiyo ndoa. Yesu analeta furaha yake. Kuna watu wanakaa kuona ukiteseka, hapo ndipo Mungu analeta mwanzo mpya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo walivyomfanyia Daniel, kutaka kuona ni wapi anaenda. Katika maombi, hata kama shetani atainuka juu ya hatima zetu, chochote ambacho Mungu amepanga katika maisha yako, chochote ambacho Mungu alikusudia lazima kitatendeka juu yako. Hata kama shetani atakifunga, ni lazima kitatimia. Hata kama shetani atainuka na nini, ni lazima utafika kwa hatima yako, maana Mungu wako anaishi. Mungu wetu sio mwanadamu. Bwana asifiwe. Na kusema kweli, katika lile shimo Mungu alishuka. Katikati ya shida ambazo tunapitia, Mungu anashuka. Katikati ya hali ambazo tunapitia, ni lazima Mungu ashuke. Na huyu Mungu wetu huwa anatengeneza njia mahali hakuna njia. Mahali ambapo hakuna matumaini, Yesu huwa anashuka pale. Bwana asifiwe. Hata katika moto Yesu anashuka. Na ndiyo sababu Yesu Mungu anatuambia ya kwamba tusiogope, ako pamoja nasi. Wakati wa moto tusiogope, ako pamoja nasi. Wakati kuna hatari usiogope, Yesu ako pamoja nasi. Hata tunapopita katika maji hatutatupeleka, ni kwa sababu Mungu yuko, hatatuacha. Bwana asifiwe. Ametupa hakikisho